Kutoka hapa Kariokoo katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini ni mjini mtaa wa Mafia na Sukuma. Kuna jambo la madrasa ya Kadiria, nyumba ambayo imetolewa wakfu, kwa lugha ya Kiswahili ambayo kila mtu anatakiwa kufahamu imetolewa sadaka, lakini kwa lugha ya Kiarabu au lugha ya kidini umetolewa wakfu na Mzee Kisesa, lakini inasemekana hiyo nyumba imebadilishwa hati na inatumika na watu wengine. Kwa hiyo wao kama watu wa madrasa, watu ambao wamekabidhiwa hiyo nyumba kama wakfu na mwenye nyumba mwenyewe Mzee Kisesa, tuko nao hapa, tuzungumze nao, watulete namna ambavyo jambo lilivyokuwa na mpaka sasa hivi limefikia wapi. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sheikh, tumeitiku kuja hapa. Jambo kubwa ni kuhusiana na nyumba ambayo imetolewa wakfu. Kwa lugha ambayo mtu anaweza sielewe, wakfu ni sadaka. Neno lako ni lipi na scenario ikoje kuhusiana na jambo hili?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Maalimu Ubwa bin Hamisi Abdurrahman, ni mwalimu katika madrasa hii. Madrasa hii ni ya tangu tokea 1900 takriban na 34. Hii madrasa ni wakfu na asilia yake ni Bagamoyo. Asili yake ni Bagamoyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nyumba imefikiwa katika kutaka kujengwa kama mnavyoona katika picha, lakini itifaki madhubuti kutokana na huu ujenzi, yani imefanyika na watu wachache. Pia tunawahisi kwa hicho walichokifanya kama kuna something imefanyika, taratibu zile za wakfu hazikufuata. Kwa hiyo tunachokiomba mwekezaji afike madrasani akutane na uongozi uliokamilika, sio kwa watu hao aliokutana nao. Kikubwa tunachokihitaji mwekezaji afike akutane na uongozi uliokamilika, sio kwa watu hao wachache aliokutana nao. Hicho ndo kilio chetu. Na kabla ya kufanya hivi aliahidi kutoa sehemu ya watu wakasome mpaka hapo ujenzi utakapokamilika, lakini leo hii vitu hivyo havijafanyika. Kwa hiyo wakuu wa nchi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba katika hili, tuma timu yako ifike katika hii madrasa. Mwisho wa siku uongozi utawaelezea kile kinachotakiwa kufanyika na kilichojitokeza sasa.
Lakini pia kuna mamlaka kwa maana ya sehemu Waislamu mnaenda kupeleka shida zenu au matatizo yenu au majambo yenu. Neno lako kwa BAKWATA ambao ndio wanasimamia, lakini pia kwa shekhe wa mkoa labda una jingine, lakini pia mkuu wa mkoa wa Chalamila, ile yote ni eneo lake.
Tuliwahi kufanya kikao na shekhe wa kata ya Jangwani. Kutokana na mazungumzo yetu alimfikishia salamu zetu aliyekuwa shekhe wa mkoa aliyetolewa juzi. Kwa hiyo taarifa zilifika kwa shekhe wa mkoa aliyepita. Alitusii kwamba tukae tuelewane, lakini hilo halikufanyika. Kwa hiyo hawa watu watatu mpaka wanne sijui kwa kigezo kipi, kwa hiyo wao wakaenda kufanya walioyafanya. Madrasa tuliwahi kuwa mahakamani, tukapata hukumu ya mahakama kwamba madrasa isajiliwe. Matokeo yake sajili haijafanyika, watu wameenda kutengeneza hati kinyume na sheria. Matokeo yake leo ndo tunaona nyumba inakuja inavunjwa pasi na itifaki ya uongozi kamili wa madrasa.
Mahakama wao wamesemaje? Tumeona nyumba imezungushiwa mabati hapa.
Kwa mahakama kauli kuu aliyoitoa mahakama kwamba hii nyumba ikasajiliwe. Hii nyumba ikasajiliwe, itakapokuwa taasisi kamili ndo mengine yafanyike. Kwa hiyo usajili haujafanyika. Kwa hiyo hao watu watatu na wanne sijui wametumia kigezo gani mpaka kufanya hayo walioyafanya. Kikubwa mwekezaji afike Aonane na uongozi uliokuwa kamilifu, sio watu hao wanne watatu aliokuwa akifanya nao mazungumzo.
Labda mtu angetaka kufahamu mwekezaji jina lake ni lipi na kwenye mshai kukutana naye kama uongozi na kuzungumza naye?
Hao watatu ndio sana walikuwa wakikutana naye. Kiufupi nyumba hii iko mtaa wa Sukuma na Mafia, na imani kabisa ataelewa yeye mwenyewe, afike akutane na uongozi madhubuti.
Au watu watatu, uongozi una timu ya watu wangapi mpaka mwekezaji ameamua kuchukua watu watatu?
Uongozi una timu ya watu saba. Uongozi una timu ya watu saba ambao ndio wanatambulika kisheria.
Na watu watatu pia wamo katika watu saba.
Hao watatu wapo katika watu saba.
Neno lako la mwisho kwa serikali lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Neno langu la mwisho kwa serikali, itume jumbe zao, ifike ikutane na uongozi wote wa watu saba, mwisho wa siku kielezwe kile kilichofanyika mpaka kufikia hivi. Pia naomba kwa kaimu shekhe wa mkoa wa sasa, hapa anapajua vizuri sana. Nilikuwa naomba atuite timu yetu ya watu saba na wengineo ili tufanye mazungumzo, jambo likae vizuri.
Shukrani.
Asante sana.